Nimeona kitu kizuri, raia wamejaa, wana Yanga wamejaa, ni kwamba wana Yanga wana timu yao, wana imani na timu yao. Sasa hivi Yanga imefanya vizuri Afrika, usingekuwa ubaguzi wa rangi Al Madrid angesubiri. Mimi nashukuru sana uongozi wa Yanga, mfano kama engineer yuko vizuri, anatuonyesha uzuri. Ally Kamwe, tunashukuru sana uongozi wa Yanga. Yanga imekuwa hatari, Yanga imekuwa Barcelona, Yanga imekuwa juu. Yaani nataka niwaambieni wana Yanga, isingekuwa Yanga nchi isingetangazika, asingekuwa engineer nchi isingetangazika. Yanga sasa hivi inatupa amani, inatupa furaha. Alhamdulillah rabbil alamin. Na kanwambieni makoro, yani koro kama watagombana mwaka huu, labda sipo mimi, koro ameisha. Hata kandondo kapo mtaani akikomaa anafungwa. Utani wa mpira, Simba sio chochote kuliko kupenda Simba, bora nivaa ndazi. Ndugu mwandishi wa habari,
Toa ahadi.
Nitoa hadi. Nasemaje? Simba usajili wake akija akasajili mechi tatu akazifunga, naweka hadi washabiki wa makoro wataponiona chukua kisu waking'oe. Hicho kisu wakinoe we, kitu wakinoe. Alafu wachukua ulimi wavute we. Wanikata ulimi oh! Na serikali ya jamhuri ndio tuletea amani, kifika pale esingilie. Nataka niwaambieni wewe Mediali, Mediali wewe ni sawa na meli ya Titanic kipindi nataka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa, huku watu wanakufa. Sasa na Mediali Simba nzuri, Simba mbovu, Simba mbovu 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 mbovu. Hivyo hivyo.
Naitwa Azmina Mohamed, natokea tawi la Yanga Tuangoma. Wanayanga wote na wapenzi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, tumefurahi sana kuchukua kombe hili. Yaani watu tunasubiri kwa hamu, tuko hapa bandarini tulipokee, tulione ili roho yetu zilizike. Tumefurahi sana kwa kweli.
Ubingwa huu unaashiria nini pengine?
Yaani ubingwa unaashiria ni kwamba makombe yanaendelea na ataendelea zaidi ya haya, mwakani tena, mwaka ujao tena. Yaani ndio hivyo tu.
Watani wenu unawaambia nini?
Watasubiri sana. Watasubiri sana sababu engineer amesema usajili unaokuja ni wa moto, ni wa moto sana. Kwa hiyo watani wetu wasubiri, wasubiri asilimia, wasubiri sana. Ndio hivyo.
Waambie wanadada wengine wana Yanga.
Wanadada wenzangu kama mimi, naombeni pendeni Yanga, Yanga na wadada wazuri kama mimi na wengine wengine pengine pendeni jamani Yanga. Yanga ndio timu bora, Yanga ndio timu nzuri hapa Tanzania na Tanzania mzima.
Jitambulishe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Hafidh Haruna Shabani, ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam ya Africans. Na hapo unavyotuona ndo tumesafiri, ndo tumerudi kutoka visiwani kuchukua kombe letu la shirikisho Azam Confederation. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza wachezaji, viongozi na benchi la ufundi kwa kutuheshimisha, kwa sababu si kazi ndogo kuchukua kombe hili back to back.
Unaionaje sasa Yanga katika msimu ujao?
Yanga msimu ujao itakuwa ndo mbaya zaidi, kwa sababu timu yetu ni imara, viongozi wako vizuri, wamejipanga na tuna maingizo mapya ambayo tutaingiza, ambayo tuna hakika itakuwa ni shida kweli kweli katika msimu ujao, na tuna uhakika kwamba tutachukua tayari makombe ambayo pengine tumeyapoteza kama shirikisho, kama ile kombe la nini ile la muungano ambalo limeanza karibuni, lakini pia ngao ya jamii. Tuna uhakika hayo yote msimu ujao tunayarejesha.
Toa wito kwa na okay. Tumalizie na wito wako kwa wana Simba. Kwa wana Young Simba ambao wao wamefeli kwa msimu huu nini?
Simba watazidi kufeli kwa sababu sisi tuko imara, tunakaza kamba. Wao wanajidanganya kwamba oh, tunamaliza msimu waenda kujipanga. Je, mtu ambaye yuko mwisho atamfuata ambaye yuko mbele? Kwa hiyo sasa hivi Makolo wajipange, tuna miaka kama 10 tunazidi kuwatesa na kuwanyanyasa.